Nilivamiwa na wakora, nikawakuta kwa geti yangu kaa nimeingia ndani. Saa walianza kunipiga na machuma, nikapiga nduru. Vile niliwaambia wachukue simu na pesa, hawakuchukua. Nikapiga nduru ndipo walitoroka. Nikakimbilia kwa neighbor, nikamuita anisaidie. Saa akakuja, akanifanyia nini? Akanifanyia first aid kwa nyumba, ndio kijana wangu akatafuta nduthi, tukaenda kwa polisi. Tukaandikiwa karatasi, tukaenda hosi. Vile nilifika hosi, nilishonwa kichwa, nini kama tano hivi, alafu nikatumwa the following day Thika kupigwa picha. Saa the following day asubuhi nikaenda polisi, nikaandikiwa OB number, tukaenda hosi. Hosi ndio nilienda nikaambiwa mguu naweza kuwa na injury mbaya, nikapigwa picha mguu na kichwa.
Tulianzia na kuibwa mabuzi, kama kwetu nyumbani kulienda buzi 7 kwa wengine na wengine. Tena wametoka kwa buzi, sasa wanataimu watu kwa barabara. Hakuna kitu wanaimba, ni kutesa mtu, kuchapa, kukatakata, alafu anakuacha hapo. Na hawa vijana si ati ni vijana wazee, ni kutoka miaka 16 to 17. So ombi langu mi naomba hata kama ni askari hao watatolewa huku juu ni kama wamezoeana na raia. Tuondolewe, tuletewe squad ingine yenye itatufanyia kazi.
Hiyo gang imekuwa ikikuja hapa. Ukiingia kwa baa wanakufuata, ukitoa giri ndio hiyo unafuatwa. Hata kama ni 200 uko nayo unapigwa mpaka uanguke chini. Mambo mengine da sasa inafuata kuanzia hapo. Ukiitana wenzake ndio wanakuja. Sisi tulizoea huku hizi imeisha. Sasa tutaamuka, tutaanza kujipanga sasa, hakuna kitu kingine tunaweza fanya.
Usalama utaimarishwa kwa sababu tunaweka patrols. Curfew time inakuwa observed. Tukipata mtu nje wakati masaa ya curfew imefika, tunashika na wanapelekwa kotini. Na wakipelekwa kotini, faini ni kali sana kwa sababu wanapigwa shilingi 5,000. So wananchi wazuie kutembea usiku, sababu wakitembea usiku tutakuwa nje na tutawakamata.